Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Aristote pamoja na IRENE UWOYA wako jijini Mwanza. Wameenda kule, bado haijafahamika wameenda kufanyaje, lakini wako kule mpaka sasa hivi tunavyozungumza, na wanazidi kuenjoy maisha tofauti tofauti, bata tofauti tofauti la kule. Tunajua tena mbwembwe za Aristote ndugu yangu, akiwa na tajiri wake IRENE UWOYA, basi yuko very very comfortable. Nadhani sasa sija akapitiliza sifa, mpaka akajikuta tena ameingia tena matatizoni, lakini yote ni heri. Kule wameonekana bwana, wameenda na kuna video tofauti tofauti zimeweza kupostiwa na Aristote kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa kabla tujaongea mengi sana, tuangalie kwanza hizo video. Naona hapa IRENE UWOYA anaombewa, IRENE UWOYA anakula samaki, IRENE UWOYA amebeba, amepewa maua. Aristote anasema watu wa Mwanza wana ukarimu, watu wa Mwanza wako vizuri, lakini kasoro moja tu, kwenye kila mchemsho, kwenye kila mboga wao wanaweka karanga. Hasa kwamba wameletewa supu, wameweka karanga kwenye supu ya samaki. Kwa sasa IRENE UWOYA bwana anasema du, hey, hii mbona kali sasa. Supu tena wanaweka karanga jamani. Unajua zile, lakini ndio hivyo. Mwanza kila mmoja na kila mkoa kuna mapishi yake. Mwanza labda wako hivyo. Ukienda mikoa mingine pia unaweza kukuta kuna mapishi yake pia. So kuna video hapa tuziangalie hapo hizo video.
Jamani, tumepokelewa Mwanza, tumepokelewa Mwanza. Wana Mwanza jamani, wana upendo wa ajabu. Yaani Irene kakutana na mchungaji jamani, fulu baraka. Wana Mwanza wana upendo jamani, Aristote. Wana Mwanza mko wapi? Simu ziite.
Anasema yani walipotea karanga, acha tu niulize.
Kwani mchemsho na unawekwa karanga? Mwanza wametisha. Irene, upendi mchemsho kuweka karanga eh? Eh? I say, lakini mtamu. Eh? Eh? Jamani, Mwanza, ukisikia Mwanza ni samaki. Mchemsho wa samaki jamani, samaki alikuwa bado anarukaruka, sio nakula samaki amekaa kwenye freezer huko, sijui katoka nchi gani. Aristote. Tajiri, tafuna basi kidogo. Unajua utafunaji wako huwa mimi naupenda sana. Tafuna kidogo basi.
Aristote niache.
Kukuacha siwezi. Nikikuacha sasa mambo yataenda kweli, mambo hayaendi. Eh? Ninapokuacha naingizaje kipato nikikuacha tajiri? Anasali Aristote. Walio wengi huwa wanasahau wakionaga msosi. Irene anamkumbuka Mungu wake anapokuwa na anatupia vitu jamani Aristote.
Eh.
Hapo hapo sasa, hapo. Hapo kwenye kumumunya sasa, hapo. Mwanza kama Mwanza jamani, view kama view. Ziwa kama ziwa Aristote. Ah, tari watu tuna enjoy. Wana Mwanza mko wapi? Hivi hao samaki wanaliwa kweli hao? Hao samaki wanaliwa eh? Eh? Hebu na wanaliwa eh? Basi niitieni basi pisi fulani hivi, niitie pisi moja ya Mwanza ije nikaangie samaki. Ila asiweke karanga. Mnakatabia huku, mnatabia kila chakula mnaweka karanga. Supu unaweka karanga? Mwanza mmetisha. Supu ya samaki unaweka karanga? Ah, hapana Mwanza. Siwezi mie. Hapana.
Wow.
Jehova mfalme wa amani,
Irene anaombewa jamani, anapewa baraka na mchungaji kama unavyoona,
mtumishi wako ana kiu ya kutumikia kwa ajili yako, na mimi niliye mchungaji ninamweka wakfu na kumbariki na kumtenga ili awe chombo cha sifa katika madhabahu yako.
kakabidhi maisha yake kwa Mungu.
Uione haja ya moyo wake, umfungulie milango ya baraka na neema, na ukampe haja ya moyo wake.
Irene kakabidhi maisha yake kwa Mungu. Maadui ni wengi sana, ana maadui zake wote anakabidhi mkononi kwa Mungu.
Bwana Mungu akubarikie akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana Mungu akuinulie uso wake akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho.
Aristote. Mungu ndio kila kitu, mimi nawaambia jamani, Aristote. Maadui wote wanapigwa na shoti leo Aristote. Amen.
You are congratulations. Hongera sana. Amen. Asante sana.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona hapo IRENE UWOYA anaombewa na nini. Aristote anasema boss IRENE UWOYA anapokea baraka kwa mchungaji. Boss IRENE UWOYA anapokea baraka kwa Mchungaji. Comment za watu hapa ni nyingi, sasa kwamba maki hapo kwanza nicheke jamani. Kwa sababu kwamba huku anaombea mwingine anasubiria ka. Kwa sababu kwamba wauwe safi sana Mama Krish. Hongera sana my dear, bila Mungu ni bure kabisa. Kwa sababu kwamba si upatiane heshima unyamaze mchungaji akiwa anaomba jamani. Aristote ukoje lakini? Aristote anaoropoka tu. Mwingine sasa kwamba si sasa kwamba na Mungu amtendee sawa sawa na haja ya moyo wake. Kwa sababu kwamba huyu sikaenda kikazi kwa huyu mchungaji. Tumepigwa na kitu kizi. Kwa sababu kwamba inawezekana ni kweli Yesu anabariki. Inawezekana ni kweli Yesu anakaribia kurudi duniani. Kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba it's true, maana si kwa kurekodi maombi huku na tashtiti zote eti Aristote mchungaji alishindwa kumzaba kibao tu kwamba wewe mtu gani wewe, mbona unyamaze? Kwa sababu kwamba wewe naye unakera jamani, sio kae kimya, mchungaji anaomba. Huyu mwingine anasema kwamba yani sasa mtu eti anaombewa yeye anajirekodisha, sijui anadhani wako hotelini ama wapi. Kwa sababu kwamba yani vitu vingine bwana ni vya kawaida, vya kawaida, yeye sasa anavyoona ni vigeni. Kwa sababu kwamba yani yeye kila kitu anaongeaga tu. Mzaa hadi kwenye mambo ya maombi. Kwa sababu kwamba hiyo sio jambo la kufanyia mzaa ise. Kwa sababu kwamba yani huyu jamaa anaboa sana muda mwingine. Kwa sababu kwamba hebu acheni Roho Takatifu atamalaki ka. Au mwingine anasema kwamba sasa hadi mambo ya kidini jamani, wewe unarekodi na kuanza kuongea ongea tu sio fresh. Kwa sababu kwamba ni wewe bwana unarekodi mpaka wachungaji. Kwa sababu kwamba sasa hadi mambo okay, kwa sababu kwamba du atafuta. Kwa sababu kwamba hela bwana zinaelekea kukata ukishaona haya mambo yanaweza kujitokeza kufanyia maombi na nini. Kwa sababu kwamba maombi na manywele ya bandia jamani, dini yetu inakataza samani, lakini Irene, kwa sababu kwamba baraka zatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwingine sasa kwamba wewe Aristote acha upuuzi bwana, sio kila sekta unaongea ongea boya wewe. Hapo ulitakiwa tu ukae kimya, sauti ya mchungaji tu ndio ingetakiwa isikike, mjinga mmoja wewe. Kwa sababu kwamba huyu kaka bwana yani lazima ababwaje tu na lidomo lake hilo. Kwa sababu kwamba Aristote wewe ni mpumbavu kweli. Yaani mchungaji anaomba wewe unatia maneno yako. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu wameweza kumshambulia kweli Aristote. Kwa sababu kwamba nyie anasema kwenye mambo ya maombi bwana tuaga tunakuwa serious bwana. Kwa sababu kwamba amen, kwa sababu kwamba akirudi Dar es Salaam hapo ni safi. Mambo yake anaenda, anayafanya, anaenda. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.